Sheikh, hapa pako vipi? Sawa, wewe shehe wa mkoa, lakini na mimi hivi na hapo mtakwenda mnafika. Tuko salama na ndio maana watu tuko wote hapa. Sasa tukienda kwenye uchaguzi pale, wale watakaochagua si watapima bana. Mtu atapima kwa kasi yake. Na nataka niwaambie kwa uzuri wa BAKWATA ni katika historia, ninayo taarifa ya katibu wangu, ana fomu za watu walioomba uchaguzi zaidi ya 50. Kwa mara ya kwanza haijatokea, haijapata kutokea toka BAKWATA imeanzishwa. Wenyewe Wakongo kina Faisal mpo, mzee Mchora mpo. Kwanza hata watu walikuwa hawapewi. Huyu hapa nyumba fomu, kaka yangu, mzee wangu, mjomba wangu, Sheikh nani? Sheikh Amini Abdallah. Baba yake ndio sheikh wa kwanza wa BAKWATA mkoa. Baba yake ndio aliyempoint Sheikh Ahmed bin Juma. Sheikh Amini Abdallah wa Mwanza ndio aliyempoint Sheikh Ahmed kwenye kikao ndani Iringa. Nani awe mufti? Nani awe sheikh mkuu? Akasema mimi ninavyoona huyu Ahmed kipindi kile wako pamoja pamoja, ambaye huyu anatufaa. Lakini kuna kipindi alikuwa anakosa nini? Anakosa hata fomu. Unajua mnyonge mnyongeji jamani, haki yake mpeni. Mambo nimeeleza wazi, nimetoa uhuru, nimewalazimisha mashehe zangu wa wilaya watangaze fomu, watu wachukue, tujenge BAKWATA. Leo nina kazi ya kutengeneza kata mpya. Kuna eneo ni kata moja, lakini ukiitazama hivi zaidi ya kata 7. Tumeamua sasa kwa mujibu wa katiba hii, kwa sababu inaturuhusu tuteue mashehe wa kata. Lakini changamoto yake anakuja shehe wa kata anasema, shehe, haiwezekani. Mimi nimepunguziwa madarakani. Nimepunguziwa, sikubali shehe. Sasa ukubali katiba inaelezea mimi niteue. Alafu jamani, kazi yetu si kuwahudumia watu. Lengo ni kuwahudumia watu, kufikisha huduma kwa watu. Sasa uking'ang'ania jamani, uongozi huu jamani ni kazi. Wewe unang'ang'ania upande kipande kikubwa, lakini hatimaye jamani utaulizwa mbele ya Mungu. Sasa niwaambie tu ndugu zangu kwenye hili.